Ndugu zangu, mmetupa mbunge anaitwa Mchengerwa. Mchengerwa nimeuliza maana yake nini? Nikaambiwa ni mtu anayejengewa jengewa ili jambo liwe. Na kwa bahati nzuri watu wa Rufiji, huyu Mchengerwa wenu hamkumpa tu jina, lakini mmempa na mdomo wa kuweza kushawishika kweli ajengewe. Na mtu wa kwanza aliyenishawishi kumjengea ni mimi niliyempa mwanangu. Nimempa mwanangu ije aje kusaidia kuijenga Rufiji. Naona mkitizama hizo picha mlizoshika na mama alipojulishwa hapa, mtaona kwamba kweli huyu ni huyu. Rufiji oye! Lakini pili, anatumia mdomo wake kutushawishi tena serikali tumjengee jengee. Haya yote aliyoyasema hapa, wabunge wengine huwa hawawezi kutumia mdomo wao, elimu yao, uwezo wao, wakaweza kushawishi sekta mbalimbali za kiserikali na zikaweza kweli kuja na kumjengea. Kwa hiyo mmempa jina, lakini na jina limeingia ndani ya mtu, analifanyia kazi Mchengerwa, na inshallah tutachengera hivyo hivyo, tutaendelea kuchengera chengera. CCM oye! Sasa kabla sijaendelea, nikupeni salamu za Mheshimiwa Rais ambaye ni mgombea wetu. Mheshimiwa Rais anawashukuru sana kwa kuwa naye vizuri kwa miaka mitano hii tulio nayo. Mmempa ushirikiano mzuri, mmekuwa watulivu, mmeweka amani na utulivu, na kwamba kila tukileta fedha za miradi, miradi ilikuwa inatekelezwa, na msingekuwa watulivu miradi ile isingetekelezwa. Mchengerwa leo angeshindwa cha kusema hapa nini kimetekelezwa. Lakini kwa sababu mlikuwa watulivu, madiwani walikuwa watulivu, fedha ikatumika vizuri, leo tunasema Rufiji ina maendeleo yale tuliyoyapata mpaka sasa hivi. Rufiji oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anawashukuru sana kwa imani mliompa, lakini na ushirikiano mliompa, akaweza kufanya aliyoyafanya. Anasema kwa pamoja tulitekeleza na tumeweza. Sasa kwa pamoja vile vile tusonge mbele, tuangalie mbele, twende mbele. Na hatutakwenda mbele miaka mitano ijayo kama hatukupita vizuri kwenye kura hii inayokuja kesho kutwa. Lazima tupite vizuri ili twende mbele kwa pamoja. Sasa baada ya salamu hizo, niseme nilikuwa namsikiliza mbunge wenu hapa, mambo yote aliyoyasema kuanzia ukusanyaji wa mapato. Na nataka niwaambie kwenye halmashauri nyingine, wilaya nyingine hawasemi hili la mapato. Unaambiwa tu tumejengewa mashule, vituo vya afya, nini, mapato wanabana kimya. Lakini Mchengerwa amesema kwamba mmeweza kunyanyua mapato kutoka bilioni 1 na kitu mlipogaiwa wilaya mbili, na kwa sababu taifa limeleta mradi mkubwa Rufiji, na kwa sababu yeye ni mwanasheria ameweza kupekenyua kipengee gani atumie mpaka mradi ule uchangie Rufiji. Sasa mtapata bilioni 5 kila mwaka. Hii mradi utakapomalizika ni bilioni 20, ni pesa nyingi kweli kwa Rufiji. Hichi chuo cha VETA mlichokisema mnaweza mkakijenga kwa pesa hizi. Rufiji oye! Lakini amezungumzia pia masuala ya elimu, hatua kubwa imepigwa, afya, hatua kubwa imepigwa, kilimo vivyo hivyo. Lakini nataka niwaambie katika ilani yetu ya uchaguzi kwa kipindi kinachokuja tumesema tutakwenda tena kwa kasi kubwa kwenye suala la elimu. Tutaendelea kusomesha watoto wetu bure kutoka msingi hadi kidato cha 4. Tutaendelea na hiyo kazi ya kuwapokea wazazi mzigo. Serikali yenu itaendelea kusomesha watoto bila malipo. Lakini pia tunajua kwamba watoto hawa wakifika kidato cha 4, na kwa sababu tunawajengea mazingira mazuri ya shule, tumeweka maabara, tumeweka vitendea kazi vya maabara, Hawa watoto watafaulu vizuri mno. Sasa kwa sababu watafaulu, lazima waende vyuo vikuu. Tunaongeza pia pesa za mkopo kwa watoto wa wanyonge watakaofaulu kidato cha sita wanaotaka kwenda chuo kikuu. Tunawaongezea fungu la fedha ili watoto wengi zaidi waende chuo kikuu kutoka watakaotoka kwenye shule zetu za kata. Kwa upande wa afya, tutaendelea na kasi ile ile. Tumebakisha viporo kidogo kama tulivyoahidi kwenye ilani ya uchaguzi iliyopita, lakini tumesema tunajiandaa sasa tukakamilishe zile vituo vya afya vya kila kata, tunakwenda kuvikamilisha kwa Tanzania nzima.